Petro hata awe mgumu vipi, hata ajikaze vipi, hata atusumbue vipi, lakini kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Atake asitake, kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Apende asipende, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Abane aachie, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Twendeni Benjamin Mkapa, ndugu zangu wana Simba, twendeni tukachukue alama tatu. Pamoja na ubora wa timu yetu tuliokuwa nao na maandalizi makubwa yanayofanyika kiufundi kuelekea katika mchezo huo, mipango yote ambayo inafanywa na viongozi wetu kuelekea katika mchezo huo, lakini nguvu yetu ambayo tunaitegemea Jumapili itupe ushindi siku hiyo, nguvu yetu, silaha yetu ni ninyi wanasimba wa hapa Zingiziwa, ni ninyi wanasimba kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu Benjamin Mkapa na tena uwepo wenu kwa wingi wenu ni silaha namba moja ya Simba kupata matokeo siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, Jumapili ya tarehe 23 ukichagua kubaki Zingiziwa, maana yake umechagua kuihujumu Simba Sports Club. Maana yake umechagua kutoitumia silaha yako ya kuwepo Benjamin Mkapa siku hiyo. Maana yake umeichagua Simba ifeli siku hiyo. Na sidhani na wala sioni kama kuna mwanasimba yoyote hapa yuko tayari kuiona Simba yake inafeli. Kila mwanasimba anaitakia mema Simba yake, na kuitakia mema kwa vitendo Simba yako ni kuja uwanjani siku ya Jumapili. Nunua tiketi yako mwana Simba, fanya unachoweza, kopa, omba, nunua tiketi yako Jumapili, njoo Benjamin Mkapa. Asibaki mtu siku hiyo, siku ya Jumapili.
Simba, Simba, habari mbele za
Ninafahamu wanazingiziwa mara nyingi huwa mnakuja uwanjani, ama mara zote huwa mnakuja uwanjani, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Lakini nataka mechi hii ya Jumapili idadi yenu ya kuja uwanjani iongezeke maradufu zaidi. Kama mlikuwa mnakuja 40, basi mechi hii ya Jumapili Zingiziwa peke yake mje zaidi ya 100 Benjamin Mkapa. Na hilo linawezekana kwa sababu hapa Zingiziwa kuna wanasimba wengi kweli kweli. Mwenyekiti, katibu, ni jukumu lako, ni jukumu lenu kuwahamasisha wanasimba wa Zingiziwa, kila mmoja anunue tiketi yake aje Benjamin Mkapa. Na jambo la kufurahisha zaidi, Mheshimiwa Diwani Kaniki, simama tukuone, yeye ametoa usafiri kwa wanazingiziwa wote, hata mkiwa 500, usafiri wa kutosha wa kuwapeleka uwanjani. Usafiri huu utawahusu watu wa Zingiziwa, watu wa Chanika, Msumbiji, watu wote wa maeneo haya ambao wanataka kwenda uwanjani. Jukumu la usafiri ni jukumu la Mheshimiwa Diwani Kaniki, tiketi ni juu yako, hakuna cha bure.
Usafiri tu, tiketi nunua mjini hapa. Kwa ndugu zanguni, kwa wale ambao wanahitaji kununua tiketi zao, tiketi ziko hapa hapa Zingiziwa. Nunua tiketi yako hivi sasa ili uje ujumuike na wanasimba wenzio siku ya tarehe 23. Kama hujawahi kwenda uwanjani, na kuna sura hapa nikiziona sijawahi kwenda uwanjani. Nani hajawahi kwenda Benjamin Mkapa? Una haya. Sasa wewe unakaa hapa Chanika, njia moja tu umeshafika Temeke hapo, hujawahi kwenda Benjamin Mkapa. Sasa kama hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, huu ndio wakati wako wa kwenda Benjamin Mkapa. Usafiri upo hapo kwa mheshimiwa diwani, nunua tiketi yako ya 5,000, tukutane Benjamin Mkapa. Asiba, yani tunataka ile siku ya Jumapili hii Zingiziwa hii, mtu akipita barabarani ajue watu wapo kwenye lockdown. Yaani barabarani hakuna mtu hata mmoja. Watu wote wako wapi? Wako Benjamin Mkapa. Tunakwenda kumfanya vibaya Petro Atletico. Huyu ni mtoto mdogo mno Afrika hii. Sisi tumeshahangaika na magubeli Afrika hii na tumewafanya vibaya. Sembuse huyu mtoto kutoka Angola. Takwenda kumnyoa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, ataacha alama tatu, sababu sisi malengo yetu ni kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda hatua ya robo finali, na sisi hatujawahi kuishia hatua ya makundi tangu tumeanza maisha yetu ya kutawala soka la Afrika. Ndugu zanguni wanazingiziwa, nimefurahi sana kuja kujumuika nanyi hii leo. Nimejisikia faraja kweli kweli, na nihakikishie tu kila anayenunua tiketi yake ananunua silaha, ananunua ushindi wa tarehe 23. Kwa hiyo usibaki na ushindi wako nyumbani, usibaki na silaha yetu na silaha yako nyumbani. Twendeni kwa pamoja tukampelekee pumzi ya moto Bwana Petro, nyama ondoke na alama tatu. Kama ngoma itakuwa ngumu kweli kweli, malaika yuko hapa, ni mwendo wa kumtoa tu kafara, watu tuchukue alama tatu. Sawa mzee malaika? Si utakubali? Hautaki tukutangulize? Anapenda kuishi huyu.
Inani baraza yo, inani baraza nayo Baba, inani baraza no yo, inani baraza na haya mzee kisiwani gemjoaje Ahmed Ally ni gemjoaje Kiwani kaniki ni gemjoaje yo, inani baraza nayo yo, inani baraza nayo huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Basi kisiwa.
We balaa.
Kila atakaye kuja uwanjani tarehe 23, jezi yetu ama sare yetu ni jezi nyekundu. Hiyo ndiyo rangi ya mauaji, hiyo ndiyo rangi ya nyumbani, hiyo ndio rangi ya kumtishia mtu. Siku hiyo kila atakayekuja aje amevaa jezi nyekundu, tena nyekundu ya msimu huu. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, rafiki yangu Abdulbasti yuko wapi? Huyu jamaa bwana nimesoma naye sekondari, nikasoma naye na chuo. Anafanya kazi ofisi ya rais, lakini mpaka leo anavaa jezi ya zamani. Sasa wewe utabidi ununue jezi kwa lazima.
Mzalamu mletee medium huyo hata atakulipa.
Lete jezi.
Laje, mletee laje nyekundu huyo.
Anavaa raji huyo.
Lazima
Njoo blaza ubadilishe kabisa huko.
Atakulipa. Huyu ni mfanyakazi wa serikali wala ana shida na hela. 45,000 atakulipa.
Njoo ubadilishe kabisa.
Mletee jezi nyekundu.
Njoo ubadilishe huku njoo. Njoo huko niko hapa njoo. Hebu.
Mpe jezi nyekundu huyo.
Sogea huku njoo ubadilishe hapo ende hapo umependeza. Toa huo mwingine. Njoo tolee huku blaza hapo.
Mpaka leo unavaa jezi ya mwaka juzi kweli?
Hebu toa huo njoo toe. Njoo toe. Toa hiyo. Toa kabisa hiyo.
Kuna vitu tunaweza tukavinyamazia lakini sio hivi.
Sio hivyo. Anashindwa kuskani.
Ha?
Alafu mtumishi wa serikali. Aibu. Brother usipate. Na kama hujamnunulia shemeji, lete na wa blue.
Analipa mwenyewe hiyo.
Analipa mwenyewe, lete na uzi wa blue. Shemeji hawezi akaenda nyumbani, hakuna kitu. Kamletee na uzi wa blue.
Hebu tumuone. Sasa je, huo si unyama huo?
Huyu hapo. Haya. Ala. Unyama ni mwingi. Aha.
Labda hiyo bwana.
Ah.
Nimesoma naye lakini nilikuwa namzidi akili shuleni.
Ah.
Jamani, asanteni sana.